Maalum kutoka kwa Waadventista wa Sabato wana matengenezo. Tunaendelea na mada mbalimbali za uchambuzi wa Biblia, lakini na masuala mbalimbali kuhusiana na vitabu vya unabii ambavyo mara nyingi tumekuwa havitumiki sana. Kwa hiyo nadhani unapata elimu kupitia kipindi hiki na unaweza kujifunza, kwa sababu Biblia sio vitabu baadhi tu. Vitabu vyote vilivyo katika Biblia ni vitabu ambavyo vinafaa kwa mafundisho na kwa maongozi kwa maisha ya wale wote ambao ni Wakristo, wale wote waaminio katika Kristo. Kwa hiyo vinawafaa moja kwa moja. Basi naomba nikaribishe timu kutoka Waadventista wa Sabato kwa ajili ya neno kwa siku hii ya leo.
Amina. Tunashukuru mtangazaji. Basi tunaomba. Mtakatifu na Mungu wetu na Baba yetu, kwa jina lake Yesu tunakushukuru. Umekuwa nasi na kutulinda tangu asubuhi na kutufikisha katika redio hii. Jina lako likatukuzwe mbinguni. Tunashukuru kwa vipindi vinavyoendelea katika redio hii, ukavibariki. Wasikilizaji wetu mahali popote walipo wanapoendelea kuisikiliza redio hii, pia ukaweze kuwabariki. Kabariki mtangazaji, kabariki pia redio hii, kabariki meneja pamoja na mkurugenzi wa redio hii, na tunaombea pia amani katika nchi hii. Tunapoanza ngazi ya barozi, mwenyekiti wa kitongoji, kata na tarafa, pamoja na wilaya na mikoa na serikali kuu, tunamwombea pia rais, ukampe hekima kwa kuiongoza nchi hii. Tunaamini utakuwa nasi katika masomo haya. Tunaomba na kushukuru katika pendo lake Yesu. Amen.
Amina.
Ya, tunashukuru sana wasikilizaji wetu mahali popote mnapoendelea kutusikiliza katika redio hii Pambazuko. Tuna mwendelezo wa masomo yetu katika vitabu viwili vya Danieli na Ufunuo ambavyo ni vitabu vya kinabii. Vina asili kubwa sana katika kipindi hiki cha wakati wa mwisho. Mimi ninayezungumza pamoja nanyi ni mchungaji Japhet Abraham Mbuba, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo wa Reforma IMS. Tuko Ifakara kwa ajili ya masomo haya katika Radio Pambazuko. Lakini siko peke yangu. Nina daktari.
Naam, nipo namshukuru Mungu.
Upo? Upo, unamshukuru Mungu.
Ndiyo, na furaha kwa uzima alionipatia.
Una furaha? Ubarikiwe sana. Sasa hebu jitambulishe.
Naitwa Tabibu Matthew Steven Manyilizu, tuko hapa hapa Ifakara.
Yeah.
Ni muumini pia wa dhehebu hili la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo wa Reforma. Tuko Mombasa kati, karibu kabisa na mitiki ile ya Kwatoni. Ukifika utaweza kutupata kwa maeneo ya hapa Ifakara.
Barikiwe sana. Nina pia mzee. Karibu, wanahitaji wakusikilize.
Ndio, mimi naitwa Mzee Edson Mkulu Mazieta wa kanisa la Waadventista Sabato wa Matengenezo, lakini nimetokea kule wilaya ya Ulanga Mahenge, na kanisa hili pale katika kijiji cha Isongo. Kwa hiyo nikuja kuungana na ndugu wa huko wenzetu wa Kilombero kwa ajili ya kurusha matangazo haya. Karibuni sana, tunawakaribisha sana.
Ubarikiwe sana. Wasikilizaji wetu, bado tunaendelea kuwakaribisha katika redio hii. Nadhani tutaendelea kuwakumbusha mahali tunapopatikana na vile vile tutamweleza mtangazaji wetu. Mtangazaji, habari za Morogoro?
Morogoro kwema.
Kwema. Nadhani umetuletea mambo mazuri.
Ndio.
Tunashukuru. Sasa tunaendelea na taratibu zetu vya vipindi katika redio hii na tunaendelea na mwendelezo wa masomo yetu ya unabii. Msomaji, jana tulifikia wapi
Naam. Okay, tulikuwa kwenye kalamu yenye uongo ya mwandishi iliyopelekea kubadili amri ya pili ya usiabudu sanamu.
na tuliona mambo gani?
Tuliona mambo mengi namna ilivyobadilishwa, tuliziona zile amri zile halisi za Kutoka 20 na namna zilivyobadilishwa tukazipitia. Ndio.
Si hivyo tu, naendelea kuchambua. Turudi katika Danieli
Ndio.
7 fungu la 25. Tunaendelea kuzungumza hapa.
Daniel 7:25 inasema, naye ataleta maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria
Ndiyo. Ndiyo. Yeah. Naye ataazimu kubadili majira na nini?
na sheria.
Hapo ndipo nilipojikita.
Si kwamba sheria zilibadilishwa tu, lakini tuliona pia kalamu ya uandishi yenye uongo imeifanya kuwa uongo, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Anasema tulirudie lile fungu katika Yeremia 8 mstari wa 7
Yeremia 8:7 inasema
ya watu watambue kwamba tunazungumza pembe ndogo kati ya yule mnyama ambaye alikuwa ni mnyama wa kutisha, lakini hii pembe ilikuwa haina masikio, ila inakanwa ikinena maneno makuu ya makufuru.
sawa.
Anasemaje msomaji?
Yeremia 8:7 inasema, naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa,
Koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamliwa,
na hua na mbayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao.
huangalia wakati wa kuja kwao. Nani? Mbayuwayu, huwa na nani?
Mbayuwayu na korongo.
Na kolongo.
Bali watu wangu hawazijui amri za Bwana.
Ambazo zimeshabadilishwa. Yaani watu ambao tumeumbwa kwa mfano wa Mungu hatuzijui amri za Bwana.
Mwasemaje?
Mwasemaje?
Sisi tuna akili, na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Sisi tuna akili? Mwasemaje tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi?
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
Tazama, tazama kalamu yenye uongo ya uandishi imeifanya kuwa nini?
imeifanya kuwa uongo. Uongo.
Kalamu gani imepita hapo kwenye amri 10 za Mungu? Ni kalamu ya uandishi yenye uongo, si ndio msomaji?
Amina. Amina.
Sasa nani pia katuzidi akili? Twende Isaya 1 fungu la 3. Nani pia ametuzidi akili kama mbayuwayu, huwa na kolongo? Mungu amewapatia majira na sheria, wanazitii sheria za Mungu, wanaziamini amri za Mungu. Lakini mwanadamu pamoja na kuwa na Biblia hazijui amri. Hilo ni jambo la ajabu. Anasemaje msomaji?
Isaya 1:3 anasema, ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake,
Ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake,
bali Israeli hajui,
bali Israeli hajui.
watu wangu hawafikiri.
Watu wangu hawafikiri. Nani ambaye hajui? Watu wangu. Nani hao? Israeli.
Israeli
Hawajui wala hawafikiri. Lakini maana yake nini? Ameongeza ng'ombe anamjua nani?
bwana wake,
Na punda nafahamu nini? Kibanda chake.
ndiyo
Lakini watu wangu,
hawamjui bwana wao.
ongea, wanakusikiliza kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ni hivi, tunachotaka kukizungumza ni kwamba hivi vitu Mungu ametolea mfano kulingana na kalamu ya uandishi ya nini? Ya uongo. Pembe ndogo haikuishia tu. Nitoe tu mfano wakati nikiendelea kuchambua hizi sheria, si ndio? Nitoe tu mfano mwingine wa vitu vingapi? Vichache tu ambavyo wakati mwingine naweza nikasema kwamba vipo, lakini hebu twende msomaji katika Luka 6.
Naam. Ndiyo. Luka 6 ngapi?
Unasikia msomaji?
Ndiyo.
Ni kwamba twende Luka 1 mstari wa 26.
Luka 1:26
Kitu kilichobadilishwa na pembe ndogo ni kuanzisha sikukuu ya Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12 kila mwaka. Wanasema ni sikukuu ya kuzaliwa kwa nani?
kwa Yesu.
Kwa Yesu, si ndio?
Ndiyo.
Nayo ni uongo, ni kalamu ya uandishi ya uongo.
Luka 1:26.
Anasemaje?
Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti,
jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake nani?
Mtu Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Yusufu. Wa wapi? Wa mbali ya Daudi. Jina lake bikira huyo alikuwa anaitwa nani? Mariamu.
Mariamu akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Akamwambiaje? Salamu uliyepewa na neema, Bwana yu pamoja nawe. Endelea.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Salamu hii ni ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Akamwambiaje? Usiogope Mariamu, umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Utachukua mimba. Utachukua mimba na kuzaa mtoto nani?
na jina lake utamwita Yesu.
Utamwita nani?
Yesu.
Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ulikuwa mwezi gani?
Wa sita.
Ulikuwa mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Wa sita. Kama ni mwezi wa sita, mtangazaji, mama anachukua mimba miezi 9. Lakini huu ulikuwa mwezi wa ngapi? Wa sita.
Wa sita.
Kwa hiyo hata ukihesabu Haiwezi katika mwezi wa 12. Si, yani ni kwamba
Wa sita kwa nani?
kwa Bikira Mariamu.
Umesoma vizuri hapo?
Ndio.
Naomba urudie.
Haya, hebu soma.
Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ehe. Ya. Ya. Ndio. Ehe. Ya. Ehe. Endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Mhm. Ehe. Ehe. Ndio.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Eh. Mm. Mm.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Mm. Ndio.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yesu.
Ehe. Ulikuwa mwezi gani?
Wa sita.
Hata tukianza mwezi wa 7.
Ngoja tuseme, tuangalie kwanza ni mwezi wa sita kwa lugha gani? Kwa lugha gani?
Ni Biblia ndivyo inavyosema.
Ni mwezi Juni?
Mwezi wa 6.
Maanake ukisema mwezi wa sita nitegemea wa sita kwa kufanya nini?
Ya.
Ni mwezi wa sita kwa maana kwamba ni miezi ile 12 au ni wa sita kwa hatua fulani.
Ya.
Kwa mfano, ngoja nitoe mfano mmoja katika, kwa mfano labda mimi naweza nikasema kwamba huu ni mwezi wangu wa tatu, sijaenda kanisani.
Mm. Mm. Mm.
Haimaanishi Machi.
Mm.
Ni idadi, sio Juni.
Okay. Ni hivi. Utachukua mwezi. Ulikuwa mwezi wa ngapi? Amezungumza mwezi wa 6. Sio kama unavyoeleza. Ulikuwa mwezi wa 6.
Ndio maana mimi nataka nijue kwamba ilikuwa ni mwezi wa sita kwa idadi ya miezi au ni mwezi wa sita kwa maana ya jina la mwezi.
Ya. Ya. Kwa idadi ya miezi. Kwa idadi ya miezi. Kwamba mwezi wa 6. Kwa hiyo ina maana kama ni mwezi, yani kama ni mtoto kuzaliwa angezaliwa mwezi gani?
Inatakiwa miezi 9.
Ya, miezi 9, si ndio? Labda kwenye mwezi wa 3 au mwezi wa 4 huko, si ndio? Lakini alizaliwa tarehe, wanasema tarehe 25 mwezi wa ngapi?
Wa 12.
Wa 12, hawana mwaka.
Ni kina nani hao wanaosema?
Ndivyo watu wanavyosema.
Akina nani?
Si ndio? Ndivyo watu wanavyosema Christmas.
Wanavyosema.
Kwa nini tunapozungumza Christmas maana yake nini?
Ya, unajua vitu hivi kwa upande fulani, nakumbuka hata mimi nisha kuchallenjiwa.
Mm. Yeah. Yeah.
Ya, wakati mwingine maandiko haya yanakuwa yana maana kwa wale wanaoamini.
Eh. Mm.
Lakini ukiuliza wenyewe ambao kwa mfano mimi sijasomea teolojia.
Mm. Mm.
Ya, naweza nikasema nikashindwa kutoa ufafanuzi wa hili, lakini ukimpata ambaye amenani, mimi kwa mfano nikupe tu changamoto moja.
Mm. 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 Mm.
Kisha tunakuja nitakuunganisha na mtu afu atakwambia hicho kipengele kinamaanisha nini.
Mm.
Alafu kesho kija utatoa ufafanuzi hapa.
Ubarikiwe. Atatoa kwa maandiko. Mimi natoa udhibitisho.
Atatoa ndio kwa maandiko ndio.
Sawa. Sasa ni hivi, ulikuwa mwezi wa ngapi? Wa 6.
Wa sita.
Hilo tukubaliane kwamba atachukua mimba, si ndio? Na tarehe 25 tunasherehekea nini? Christmas, si ndio?
Hatusherekei Christmas. Tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Ubarikiwe vizuri, ndio maana yake.
Kuzaliwa kwa Kristo.
Lakini ni nini? Christmas.
Maana yake nini maana ya Christmas?
Christmas, si ndio? Si ndio kuzaliwa kwa Kristo, si ndio?
Ukisoma vizuri hilo jina jitu ambalo lipo, lakini msingi mkubwa wa andiko hilo ni kwamba tunasherekea kuzaliwa kwa Kristo.
Kristo. Okay. Lakini nashukuru.
Hebu tuchukue logic hiyo. Kuzaliwa kwa nani? Kwa Kristo.
Lakini ni hivi, kuzaliwa kwa Kristo, si ndio? Si maandiko yanasema?
Ndio.
Ya. Sasa hebu turudi sasa katika Yeremia 52:31.
Yeremia 52:31 inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi,
Ehe. Mhm. Ehe. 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 Siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli,
Evili Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake.
akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Ehe. Ya. Ya. Ilikuwa mwezi gani?
Wa 12 25.
Tarehe ngapi? Mwaka wa ngapi?
Umesema siku ya 25 mwezi gani?
Ya. Wa 12.
Soma hapo vizuri, mbona sijasikia wako nami?
Haya,
Mimi
Hata ikawa
hebu soma.
sijasikia.
Mhm.
katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi,
Ehe. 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 Ya, mwezi wa
Akafanya nini?
ehe.
Evili Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Ehe. Mhm. Ehe. Ya. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa tarehe 25 mwezi wa ngapi? Wa 12.
Wa 12 ndio.
Sasa turudi sasa unabii, historia ya Biblia.
Huyu Evil Merodaki ni nani? Ni mtoto wa Nebukadreza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu Nebukadreza
Mm.
wakati akiijenga ile Babeli, na ile Babeli hawakuhitaji kwamba watoke duniani pa Mungu, walihitaji wasitawanyike usoni pa Bwana.
Mm.
Kwa hiyo walipokuwa wanaijenga Babeli, Mungu lengo lake kubwa ilikuwa watawanyike usoni pa nani? Pa dunia, ili watawanyike waende huko.
Mm.
Sasa wakati wakiendelea kung'ang'ania pale Babeli, ina maana Mungu alikuja pale akachafua nini? Lugha.
Mm.
Alipochafua lugha, ndipo ikabidi yatokee nani? Mataifa mbalimbali ulimwenguni. Lakini miongoni mwa hawa watoto wa Nebukadreza, huyu Evil Merodaki alikuwa ni mtoto wake wa kwanza wa kuzaliwa kwake.
Mm.
Lakini alikuwa na watoto kama watatu wa kiume waliotajwa ili kwamba wapewe urithi na mfalme Nebukadreza, kama kifa wao wamiliki. Lakini walishindwa kwa sababu gani? Wote walikuwa walevi. Yaani kila akimjaribisha huyu mlevi, akimjaribisha huyu mlevi, akimjaribisha huyu mlevi. Kwa katika asili ya wale watoto wake, katika ule ukoo wake, kulikuwa na mtu aliyekuwa anaitwa Timas. Timas ni mmojawapo kati ya hawa wazawa waliokuwepo wakati ule wa mfalme Nebukadreza, ambao wakati wakijenga ile Babeli ilikuwa wasitawanyike usoni pa nchi.
Mm. Mm.
Sasa wakaulizana, je, tutakuja kujulikanaje duniani kwamba hata sisi tuliwahi kuwepo duniani? Sasa kulikuwa na hii wanasema birthday, si ndio?
Ndio.
Lakini wakati huyu akitolewa gerezani, sasa ikabidi aunganishe na sikukuu ya kuzaliwa kwa huyu Timas
Mm.
katika ile sherehe, lakini hawakuhitaji kutawanyika usoni pa dunia ya.
Pa dunia.
Sasa wakatafuta muda kwamba tunafanyeje kama hii ni birthday ya huyu mtu ambaye anaitwa Timath. Sasa wakasema ni jina gani duniani linalopendwa na watu wote duniani? Wakasema jina linalopendwa duniani ni jina la Kristo, si ndio? Sasa tutakuja kutambulikanaje kwamba na sisi tuliwahi kuwepo duniani katika kizazi fulani? Wakasema okay, kwenye birthday ya huyu mtu Timath, ngoja tuongeze na kitu kimoja kinachoitwa Christmas. Christmas maana yake nini? Ni kwamba ni kama sherehe fulani ya kusherekea kile kipindi ambacho kipindi cha nyuma kile katika wale wapagani walikuwa wanasherekea sana sikukuu ya Christmas. Lakini sasa ikabidi iingizwe kwa namna fulani kidini, ionyeshe kabisa kwamba ni namna ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Kristo. Lakini sio Kristo aliyezaliwa tarehe ngapi? Tarehe 25. Kwa hiyo sasa nini kilichotokea? Wakasema ebu haya majina, kwa mfano mtangazaji, tunapozungumza neno Tanganyika na Zanzibar, si ndio? Si ni majina mawili tunapopata neno Tanzania.
Mm. Tanzania ni majina mawili.
Ya, kwa hiyo hata wao wakafanya hivyo, wakasema ebu tuangalie, ebu tu kama una kalamu hapo, wale wanaohitaji kutufuatilia wajaribu kutufuatilia. Kuna jina linaitwa Kristo, si ndio?
Ndio lipo.
Ehe, na huyu alikuwa anaitwa Timas.
Mm.
Sasa wakasema majina haya mawili, hebu tuondoe baadhi ya herufi. Kwa hiyo katika zile herufi neno Kristo na jumlisha Timas, si ndio? Wakasema hebu ile Kristo, si ndio? Tuondoe ile neno to la kule mwishoni, Kristo, si ndio?
Mm.
Halafu na huku neno Timath tuondoe lile neno t, likasomekwa neno Christmas.
Mm.
Kwa hiyo ina maana utawala huu wa Babeli tokea muda wa nyuma walikuwa wakiendelea, wao walikuwa ni wapagani ambao hawakuwa na nini, na dini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa wakati wakifanya taratibu hizi zilikuwa zinaonekana kabisa kwamba kwao itakuwa ni furaha, kwa sababu hata wao wataweza kujulikana kwamba waliwahi kuwepo duniani.
Mm.
Kwa hiyo sasa dini zilipolithi kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Kristo, si sahihi kimaandiko, labda tukubali kwamba ni mapokeo.
Mm. Mm. Mhm.
Tukisema ni mapokeo hapo sahihi. Kwa hiyo ni moja wapo kati ya mambo ambayo yalibadilishwa katika kipindi hicho.
Mhm. Wakatoa toa wakaweka nini? Wakatoa toa ile oh, wakaweka nini?
Nimesema Kristo, si ndio?
Toa Christ. Mhm. Mhm.
Neno to ile la mwishoni ulitoe.
Mm. Mm. Lakini unajua kwamba Kristo unayoizungumza wewe ni ya Kiswahili, lakini matokeo ya jibu ambalo baada ya kutoa oya ya mwisho ni ya Kiingereza.
Ni sahihi, si ndio?
Ehe, sasa hapo hakuna uhusiano kwa sababu gani?
Yani
Ni Christ iko pale pale, halafu Mass iko pale pale.
neno Timothy, neno Timothy, si ndio? Unajua kuna lugha zinaweza zikatumika Kiingereza, zinaweza zikatumika Kiswahili, lakini ikaja na maana moja.
Ndio.
Lakini lengo langu kubwa lilikuwa ni nini? Kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 Biblia nzima hakuna mahali panapoonyesha kwamba Yesu alizaliwa. Hilo tukubaliane.
Yesu kuzaliwa.
Hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa ngapi?
Ah, okay.
Wa 12. Si hilo tumekubaliana? Mtangazaji. Haya. Haya, ni unabii.
Mimi moja, ngoja ni unabii ndio, lakini moja mimi sio mzee wa kanisa, alafu sijasomea Biblia.
Basi ukubaliane na kwamba hivi ni vitabu vya nini? Vya unabii.
Ya, na unajua vitabu hivi mara nyingi unajua Mungu alimweka binadamu kuweza kuongoza, kuwa kiongozi.
Yeah. Yeah. Ndiyo. Yeah.
Na unapokuwa kiongozi huwezi kwenda mstari kwa mstari, unajua hilo. Hata katika familia yako, hata katika kanisa mnaweza mkakubaliana kitu fulani, lakini huwezi kwenda mstari kwa mstari. Ndio maana sasa hivi kuna Wasabato Waadventista wa matengenezo, lakini kuna wengine wale, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa nini?
Yeah. Ni kwa sababu, si ndio?
Sababu zipo.
Sababu zipo.
Ya, zipo sababu.
Hizo sababu zipo.
Ya. Kwa hiyo hata katika swala hili la sherehe ya Christmas na kuzaliwa kwa Yesu kwamba tarehe 25 na nini, inawezekana, lakini cha msingi kwamba Yesu alizaliwa.
Lakini tunacho Sawa.
Lakini siku na nini, kwani mantiki ni kukombolewa au mantiki ni siku?
Ni hivi.
Ngoja kwanza. Mantiki hapo ni kukombolewa, yani kitu kipi ni kizito? Ni kuzaliwa kwa Kristo au cha msingi ni siku?
Alizaliwa ili tufanyeje?
Tukombolewe.
Sasa kwa hiyo huwezi ukasema kuzaliwa hakuna maana.
Kwa hiyo msingi hapo ni
Kuna maana.
ndio maana
Maana yake kama singezaliwa tusingekuombolewa.
nasema kwamba cha msingi hapo ni nini?
Yeah. Ehe.
Ni kuzaliwa.
Kuzaliwa. Sawa. Sasa kama amezaliwa tunahitaji sasa tuwe wa kweli. Biblia ituambie, si ndio? Lakini kweli ukirudi katika unabii wa siku 2300, si ndio? Atakwambia Yesu alibatizwa mwaka 27 AD akiwa na miaka 30.
Ndio.
Si ndio? Utaipataje 30?
Ndivyo.
Mtangazaji, unabii uache uitwe unabii. Ndio maana tunasema vitabu vya Danieli na Ufunuo ni vitabu ambavyo havifundishwi. Kwa hatukubali kupokea tu mapokeo. Tunahitaji tuendane na kwamba imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtangazaji, nadhani nashukuru naenda. Kwa mmoja wapo ya kitu ambacho kimebadilishwa tumesema ni majira na nini?
Ndio.
Na sheria, si ndio?
Majina ya sheria ndio.
Ya, lakini pia tumesema hii sikukuu ya nini? Ya Christmas.
Christmas.
Ya kuzaliwa Kristo.
Ya kuzaliwa Kristo.
Ndio.
Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana mtangazaji.
Ni sikukuu ya kuzaliwa Kristo na sio sikukuu ya Christmas.
Ya.
Ni sikukuu kwa sababu hata hiyo Christmas yenyewe watu wanachanganya.
Ubarikiwe.
Ila cha msingi ni sikukuu ya kuzaliwa Kristo.
Lakini tumekubaliana kwamba kuzaliwa sio shida, lakini shida ni ile tarehe.
Shida ni tarehe.
Ya, basi hiyo ndio point.
Na sisi tunachokifuata hapa.
Lakini kwenye maandiko yanasema Yesu kweli alizaliwa, lakini ukitafuta Yesu alizaliwa lini, sio tarehe hii, si ndio? Kwa sababu kama Yesu alibatizwa 27 AD akiwa na miaka 30, si ndio? Unapataje? Kwa nini uje sema tarehe 25?
Ya, na pia tuseme kwamba katika masuala ya kalenda hizi naweza kusema kwamba sisi wengine tumefuata kalenda.
Yeah.
Hata nyie Waadventista wa Sabato wa matengenezo, hiyo kalenda pia inawezekana haiwahusu kwa sababu mnafuata, tuna copy. Kwani tu copy?
Okay. Hatuwezi kukopi kwa sababu gani? Mungu ameonyesha mpangilio wa uumbaji wake kwamba siku ya kwanza Mungu aliumba kitu hiki na hiki. Kwani siku ya kwanza ni siku gani?
Siku ya kwanza. Sijajua kwa sababu kila kuna
Haya, sasa unisikilize. Siku ya kwanza nataka sasa niieleze. Hebu msomaji, twende katika Luka ili tuijue siku ya kwanza ni siku gani.
Naam.
Iko wazi. Luka 23.
Ndio.
Ehe. Twende fungu la 50.
Luka 23 na ule mstari wa 50 inasema, natazama akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Yahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu.
Mm.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu.
Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akaweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Ya.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Siku ile ilikuwa siku ya maandalio.
na Sabato ikaanza kuingia.
Sabato ikaanza kuingia.
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Ya.
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu. Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Ehe. Endelea. 24:1.
24:1. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakaleta manukato yaliyowekwa tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Ya, ilikuwa siku gani?
Ya kwanza
Ya kwanza ya juma. Sasa tusikilize Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Anasema kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yosefu, mwenyeji wa kijiji kimoja cha Wayahudi kiitwacho Arimathaya. Alikuwa mtu mwema anayeheshimika. Alikuwa akitazamia kuja kwa ufalme wa Mungu. Ingawa alikuwa mmoja wa baraza kuu la Wayahudi, hakuwa amekubaliana nao katika kitendo chao. Basi yeye alikwenda kwa Pilato akaomba apewe mwili wa Yesu. Kisha akaushusha mwili huo kutoka msalabani, akauzingishia sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa kwenye mwamba ambalo halikuwa limetumika. Siku hiyo ilikuwa Ijumaa. Hakuna anayebisha kwamba Yesu alikufa lini?
Ijumaa.
Ijumaa, si ndio? Anasema na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza. Maana yake siku ya maandalio ya Sabato ni Jumamosi. Maandalio ya Sabato yalianza Ijumaa jioni.
Sio ilianza. Japo Ijumaa.
Yalikuwa yanaanza Ijumaa jioni.
Si ndio Ijumaa, si ndio maandalio? Kwa maandalio ya Sabato ni lini?
Sawa. Ni Ijumaa.
Ni Ijumaa.
Sawa.
Tuendelee.
Sasa hapa nasema siku hiyo ilikuwa Ijumaa na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Ya Sabato Ndio.
Ya, si ndio?
Yaani kwa muda ule ndio ilikuwa inaanza.
Wa jioni, si ndio?
Ndio.
Haya, sikilize sasa. Wale wanawake walioandamana na Yesu kutoka Galilaya walimfuata Yosefu, wakaliona lile kaburi. Aha. Ya, kaburi na jinsi mwili wa Yesu ulivyowekwa. Alafu walirudi nyumbani wakatayarisha manukato na marashi na ya kuupaka mwili wa Yesu. Siku ya Sabato walipumzika
Walipumzika
kama walivyoamriwa na sheria. Walipumzika kama ilivyoamriwa na sheria.
na sheria.
Haya, kufufuka kwa Yesu, si ndio? Jumapili alfajiri na mapema wanawake walikwenda kaburini wakachukua yale manukato walioyatayarisha. Huku amesema Jumapili ni siku gani?
Siku ya kwanza ya juma.
Siku ya kwanza. Na siku hiyo ya kwanza ndio anasema siku gani? Ya Jumapili.
Jumapili.
Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna ubishi katika maandiko. Ndio maana tunasema kwamba Biblia ndio inayotoa suluhisho ya kila kitu. Kwa hiyo wewe huwezi ukaipanga siku kwamba mimi nitaipanga tu ninavyotaka. Ndio maana Mungu alikuwa na mpangilio katika uumbaji kwamba siku ya kwanza akaumba mbingu na nchi, siku ya pili akaumba hiki, mpaka siku ya sita akamuumba mwanadamu, siku ya saba Mungu akapumzika, akamaliza kazi zake zote alizo.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu alikuwa na mpangilio katika uumbaji wa mwanadamu na kuweka majira na sheria ili wanadamu waendelee kufuata. Mtangazaji, ubarikiwe sana.
Naam.
Sasa muda wetu unakwenda si rafiki, lakini nieleweke kwamba kitu kingine ambacho kilibadilishwa,
Kwa siku ya kwanza ya juma ni lini?
siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Yeah, ni Jumapili. Kwa unapoanza kuhesabu siku lazima uanzie Jumapili. Siku ya kwanza Biblia inavyosema, lakini huku anasema ni siku ya Jumapili. Haya, hebu twende tuthibitishe lingine.
Siku ya kwanza Juma, siku ya kwanza ya juma Jumapili sio?
Mathayo 28. Yeah, Mathayo 28.
Ndiyo.
Yeah.
Mathayo 28 inasema, mstari wa kwanza, hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Hey. Ilikuwa siku gani?
Siku ya kwanza
Siku ya kwanza ya juma.
Ehe, ilikuwa siku ya kwanza ya juma.
ya juma.
Kwa hiyo hata huku anasema ilikuwa ni siku ya Jumapili ambayo siku ya kwanza.
Siku ya kwanza ya juma.
Kwa hiyo tunapoanza kuhesabu siku kwamba siku ya kwanza, unaposema kwanza maana yake ni moja.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo unapokuja kufikia saba maana yake unaanza sasa na hizo siku.
Kwa mpangilio ni kwamba Mungu asingemwacha mwanadamu bila kumwekea nini? Mpangilio wa siku. Tusingejua majira, tusingejua kwamba Yesu mwaka 27 amebatizwa. Mwaka huo wa 27 na miaka mingapi? 30. Tusingejua yote haya. Ni kwa sababu ya mpangilio uliokuwa umeanza toka mwanzo. Msomaji, tuko pamoja.
Naam, tuko pamoja.
Mtangazaji alikuwa ananipiga maswali hapa, si ndio?
Mimi kwa sababu tunacheza hapa na Kiswahili.
Ndio.
Siku ya kwanza ya juma ni sahihi.
Ni sahihi.
Lakini Jumapili ndo umesema kwamba ndo juma ngapi, ndo siku ya ngapi?
Siku ya kwanza.
Nani kasema kwamba ndo siku ya kwanza?
Si Biblia.
Katika Biblia hawajatumia maneno yafuatayo: Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumamosi. Hawajatumia
Ijumaa umeikutaje? Yesu alikufa siku gani?
siku ya Ijumaa.
Umeipataje?
Mimi nazungumza kwa hizi haya maneno ni ya Kiarabu, unajua ni ya Kiarabu.
Mtangazaji, uwe huru tu, si ndio?
Soma hilo andiko.
Uwe huru tu. Nikuulize, Ijumaa kuu ni siku gani?
Naam?
Ijumaa kuu ni siku gani?
Ni siku ya Ijumaa.
Unaipataje?
Mimi
Jibu, unaipataje? Mnaposema kwamba leo ni Ijumaa, Ijumaa kuu.
ngoja nikwambie, haya, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie.
Ehe.
Mimi nimepata kwa mapokeo.
Kwa mapokeo.
Yes.
Sasa Biblia imesema.
Mimi nimejifunza shuleni.
Achana na shuleni. Sisi hatuendani na mambo ya shuleni.
Sikiliza sasa.
Tunaendana na Biblia kwamba Biblia imesema.
Sawa, mimi sikatai, lakini hata wewe pia umejifunza shuleni.
Mapokeo sisi hatuko tayari kwenye mapokeo. Ehe. Ehe. Shuleni.
Yes.
Sisi tunasoma Biblia. Hii hapa ndiyo inayotuambia. Unaiamini Biblia?
Naiamini.
Unaiamini?
Ndio.
Basi tuishie kama unaiamini Biblia ndivyo ilivyosema.
Lakini mimi kuna nilichokuwa na nani nasema hapo kwamba unajua wakati mwingine hizi siku ni siku ambazo tunazitumia wakati mwingine hazijatumiwa humo au ni kwa ajili ya makabila. Kwa mfano kuna AD na BC, na baada ya kuzaliwa Yesu, kabla kuzaliwa Yesu ulikuwa unahesabu miaka kwenda wapi?
Haya.
Sikurudi nyuma.
Umejibu vizuri. Dunia
Na baada ya Yesu tukawa tunahesabu kwenda wapi? Kwenda mbele.
nikueleze.
Ni utaratibu tu.
Unasikia? Ni hivi. Dunia hii imepewa miaka 6,000. Si ndio? Miaka 6,000.
Ya nini?
Ya kwamba ndipo dunia ingeweza kuhukumiwa. Sasa nikupe mfano. Miaka 6,000 nikueleze sasa.
Miaka 6,000 kuanzia lini?
Kutoka Adamu, si ndio?
Ndio.
Mpaka kuja kufika nani?
Yesu.
Kwenye Nuhu.
Au kwa Nuhu.
Kwa Nuhu, si ndio? Miaka ilianza moja.
Kuanzia kwa Nuhu.
Kabla dunia haijagarikishwa na yani kabla dunia haijagarikishwa tayari ilikuwa imefika miaka 2,000.
Ndio.
Kwa Mungu alipoigarikisha dunia.
Ngoja. Kinyume nyume kimbele kwa mbele.
Tumeanza moja. Si hapo tumeanza moja.
Moja.
Siku ya kwanza Mungu aliumba hiki.
Kwa kwenda mbele.
Tunaenda mbele.
Okay?
Si ndio? Kwa baada ya gharika kugarikishwa. Si ndio? Baada ya kabla ya yani miaka ile 2,000 Mungu akaleta gharika katika dunia. Kizazi cha Nuhu. Nuhu akapona peke yake na wale watoto wake. Walipona watu 8 kwenye gharika.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Tokea pale.
Kwa Nuhu.
Ya.
Na ibada ya gharika.
Miaka ikaanza kuhesabiwa kutoka juu kushuka chini.
Kushuka chini. Okay?
Si ndio? Kwa hiyo ikaanza mwaka 1999, 1997 kabla ya kufika moja.
Twende hapo sasa.
Si ndio? Yesu akawa amezaliwa huku nyuma. Si ndio? Kwa hiyo inapofika moja kutoka ile miaka ya juu.
Ya juu.
Si ndio? Yesu tayari akawa amezaliwa. Ana miaka mingapi? Mitatu, miaka inapoanza moja.
Moja.
Ya. Kwa hiyo kutoka miaka hiyo ndio mwaka 27 Yesu akabatizwa. Lakini akiwa na miaka 30. Aliyoitoa kutoka wapi? Kutoka kwa Nuhu kushuka chini.
Kwenye kwa Nuhu. Kuanzia kwa Nuhu.
Ya.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ina maana kutoka kile kizazi kuja kufika Nuhu miaka ikawa mingapi?
2000.
2000. Kwa hiyo 2000 ile na 2000 nyingine 4000, si ndio?
4000.
Kwa hiyo mpaka dakika hii tuko mwaka 2020 ngapi? Na 20.
Na 23.
Mungu ana rehema kama alivyompa Nuhu rehema kwenye gharika kwamba
Kwa hiyo tuko kwenye AD.
rehema ya tuko kwenye ID.
AD sio?
Ya tuko kwenye ID. Kwa hiyo nashukuru sana mtangazaji. Ni hivi. Nashukuru kwa sababu tulikuwa tukizungumza kubadilishwa kwa majira na sheria. Kuna vitu vingi ambavyo nitavisema. Si hapa nimezungumza nini? Christmas.
Christmas
Yeah. Au tuseme kuzaliwa kwa nani?
wa Kristo.
Sio sahihi. Wanavyosema tarehe ngapi? 25. Ni pembe ndogo ilibadilisha. Haya.
Ya na pia hilo andiko ni Mzee, una nani hapo? Una Biblia hapo? Au leo umeacha? Tuendelee.
Haya.
Nitaomba baadaye hilo andiko afu nifuatilie.
Ubarikiwe. Ufuatilie kwa makini.
Mimi nataka nifuatilie pale nyuma kabla hilo andiko.
Ila nikwambie sasa mtangazaji.
Ilikuwa mwezi wa 6. Nyuma yake kuna nini?
Utasoma tu wala haina shida.
Nitasoma ndio.
Lakini jambo ambalo nataka nilizungumze ni kwamba hebu soma msomaji katika kitabu cha Mathayo 22:29. Kuna pointi ya muhimu sana ambayo mtangazaji unapaswa uifuatilie vizuri.
Ndio.
Mathayo 22:29
Inasemaje point?
Ehe.
inasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Ehe. Akawaambia. Ya, kwa hiyo maandiko ndiyo kitu pekee kinachoweza kikatuelekeza. Nini watu hapa wanashindwa kutuelewa vizuri? Ni kwa sababu ya vitabu vya Danieli na Funuo. Hata hii miaka niliyoizungumza kwamba Yesu anabatizwa 27 akiwa na miaka mingapi? 30. Watu hawajui.
30.
Lakini lazima urudi kwenye unabii ule wa siku 2300 uliopo katika kitabu cha Danieli, ndio utaipata hii miaka yote. Lakini bila kuijua hii miaka, ndio maana hapa tumekanusha kwamba sio sahihi kwamba Yesu alizaliwa tarehe ngapi? 25 mwezi wa 12. Ni kwa sababu ya ule unabii uliopo katika Danieli sura ya 18 mstari wa ngapi? Wa 14. Ndio unaotupeleka mpaka kuja kujua hii.
Okay. Tumegundua kwamba Yesu kuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Alizaliwa lini?
Okay. Si ndio?
Maana tumewacha wasikilizaji hewani.
Huu unabii lazima tuje tuufanye, kwa sababu kuna miaka ile inayoshuka kutoka kwa nani? Kwa Nuhu, si ndio? Kwa hiyo nimesema kabla Yesu hajafika ngapi? Kwa hiyo ina maana kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa ni 3, si ndio?
Kulikuwa ni?
Ni 3 BC. Ile miaka aliyokuwa anashuka nayo kutoka kwa nani? Kwa Nuhu.
Hilo tatu ni calculation au ni maandiko?
Maandiko.
Tunataka hilo andiko.
Sasa inahitaji tufanye hesabu. Anasema hebu
Sio hesabu. Wewe mwenyewe mchungaji umesema mwenyewe kwamba
sikiliza. Hebu soma ndugu katika Danieli 8:14. Anasemaje? Hapa mtangazaji, Biblia ina hesabu pia.
ndio
Kuna Biblia za kuna hesabu za nini? Za kibiblia.
za kibibilia zipo.
Yeah. Hizi hesabu za kibiblia zinahitaji sasa hapa tukae na watangazaji na wasikilizaji tuwe na ubao. Anasemaje?
Danieli 8:14 inasema, akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndio patakatifu patakapotakaswa.
Ehe. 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 Hizi hesabu ni ndefu. Yaani kwa dakika hii kwamba tunahitaji sasa tu, kwa sababu hii inaonyesha kuzaliwa kwa Kristo, kubatizwa kwa Kristo, kupaa kwa Kristo, kuachwa kwa Wayahudi, makanisa 7, yote yako hapo hapo.
Ndio.
Mpaka kurudi kwa nani? Kwa Kristo, mpaka Yesu kuingia patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo sio dakika hii. Ndio maana tunasema vitabu vya Danieli na Ufunuo havisomi kama magazeti au havisomi kama vitabu vingine ambavyo tunaweza tukasema kitabu cha Danieli na nani? Kitabu cha kama vile vitabu vya Petro na yehe.
Labda Mathayo, Yohana.
Hapana. Hiki ni hatua kwa hatua, kwa sababu hata Danieli alipoonyeshwa hili fungu akaona patakatifu patakanyangishwa. Kuna maana gani ya kukanyangishwa patakatifu? Ndipo alipoona pembe ndogo ikizuka ikikanyangisha hizi sheria za Mungu. Sasa akashangaa, mpaka Daniel alizimia, mpaka malaika alitumwa kuja kumwinua ili amwelezee maana ya unabii huu. Kwa mtangazaji, tunahitaji ubao. Kuna siku tuandalie ubao redioni hapa.
Usijali.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah.
Inawezekana.
Yani inawezekana. Watu wanahitaji wajifunze, waelewe. Msomaji.
Hapo lazima tujue kwamba mchungaji, tunaondoka hapa na assignment ya msikilizaji.
Yeah.
Tumeshamwambia kwamba Kristo hakuzaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12.
Ni sahihi.
Kwa hiyo tunapaswa pia tumwambie alizaliwa tarehe fulani.
Yeah.
Kwa hiyo hii hapa ni kazi ya wewe.
Ili ni jepesi tu kwa sababu nimesema je kwamba wewe hapa umezungumza kuna miaka BK, si ndio? Na BC, si ndio?
Na BC.
Miaka ya BC tunaipata wapi? Si ni ile miaka ya kushuka, si ndio?
Ya kushuka ndio.
Yeah. Kwa hiyo ile miaka ya kushuka ndio tunasema Yesu kabla hajafikisha moja, si ndio? Tayari ilipofika moja ana miaka 3. Yesu anaenda kubatizwa ana miaka mingapi?
30.
30. Sasa utasemaje Yesu amezaliwa tarehe 25?
Ya, bila shaka watakuwa na majibu.
Sasa ndio maana nimekwambia hata kama majibu yapo, yapo, lakini tusifuate mapokeo, tufuate Biblia.
Majibu yatakuwepo, hayawezi kukosekana. Yapo. Mimi naamini yapo.
Unabii huu nimekwambia mtangazaji, kuna siku hapa utuandalie ubao, tuende hatua kwa hatua, yaani sio
Ya, unajua hata maandiko menyewe yanasema hivi.
Ilikuwa ni marufuku kuponya siku ya nini? Kuponya siku ya nini?
Ya Sabato.
Yesu akawaambiaje?
Yesu akasema, akasema
Yeye ndio Bwana wa Sabato. Je, Sabato ni kwa ajili ya nini au ni kwa ajili ya nini? Si alisema hivyo?
ni sahihi.
Sasa kama issue ni Biblia, Sabato iko strict.
Yote.
Nani Biblia iko strict kwamba usiponye siku ya nini?
Yeah. Walikuwa wanamuelewa tofauti.
Soto Biblia si imesema?
Ndio maana sikiliza, ndio maana aliwaambia, sikiliza, majibu ya Yesu alikuwa hivi, si ndio?
Lakini Biblia haijasema.
Je, ni halali kutenda jambo jema siku ya Sabato? Je, ng'ombe wako akitumbukia siku ya Sabato?
Sio utamuokoa.
Yani vitu vingine viko rahisi tu. Yani ni hivi.
Sasa hapo alitumia nini Yesu?
Aya, ni hivi tutakuja. Kama ni kuhusiana na Sabato tutakuja. Maana hapa sikiliza.
Mimi mchungaji sikiliza.
Unisikilize mtangazaji, usiniondoe kwenye mada. Si ndio?
Mimi sikutoi. Nataka msikilizaji aelewe.
Mada ni hii. Sikiliza. Mada ni hii, Sabato nitaifundisha tena kwa kina. Haya yote unayoyasema nitayajibu. Lakini mada yangu kubwa ilikuwa kwenye hii pembe ndogo ambayo imefanya vitu vya ajabu sana. Kubadilisha majira, kubadilisha sheria, kubadilisha Krisma, siku ya kuzaliwa ya Kristo ni unabii. Sio kwamba haya tunayaokota, tunayasoma.
Tunayasoma.
Sasa msikilizaji, wasikilizaji wetu waendelee kutusikiliza. Mtangazaji wangu hapa amevutiwa na masomo ya unabii hapa, na ninakushukuru kwa sababu pia sasa hebu turudi msomaji wetu kwenye sheria.
Leo somo limenoga.
Nitaendelea kuelezea yale mambo ambayo yanaendelea kubadilishwa. Nitakuwa natoa moja baada ya lingine. Lipo la Pasaka na lenyewe alishabadilisha. Si ndio?
Nani akabadilisha?
Pembe ndogo hukuwepo.
Pembe ndogo. Sikuwepo, okay.
Hukuwepo mtangazaji. Kuna lingine ambalo lilibadilishwa, si ndio? La ubatizo. Hukuwepo mtangazaji. Tutayasema. Yeah. Kwa hiyo haya yote ni pembe ndogo
Leo tumezungumzia kubadilishwa kwa nini, kwa tarehe ya nini ya kuzaliwa.
ya kuzaliwa.
Twende jingine.
Haya. Kwa hiyo sasa mimi naendelea na kipolo cha sheria. Kwa nini sheria hizi zimebadilishwa? Msomaji, hebu tujaribu kuangalia ukisema umeokoka, si ndio?
Naam.
Mungu anasemaje kwenye sheria hizi hizi? Si ndio?
Tunaangalia wokovu hapo sasa.
Yeah, tunajaribu, yani tunaendana na huhu. Msomaji, hebu twende katika Mathayo 19 mstari wa 16 hadi 19.
Naam.
Tutililike kidogo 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 tu. Anasemaje?
Mathayo 19 mstari wa 16 inasema,
Hadi 19. Ukisema umeokoka na wakati huo unazivunja amri, Mungu anakutahadharisha nini?
na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Unatazama? Aha. Mhm. Aha.
Akamwambia, kwani kuuliza habari ya wema?
Mm. Aha.
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri.
Aliye mwema ni mmoja. Yaani tunahitaji kwenda mbinguni. Lakini kanuni ya kwenda mbinguni ni kufanyaje? Kuzishika amri. Lakini ndizo zimebadilishwa. Endelea msomaji.
Akamwambia, zipi?
Mhm. Aha.
Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Aha. Aha. Usiue, usizini, usiibe. Aha. Aha. Ya, kwa hiyo amri 10 zimejengwa katika mafungu mawili. Ya kwanza inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Hii ndio amri ya kwanza. Inabeba zile amri 4. Ya pili yafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Inachukua kuanzia amri ya 5 mpaka amri ya 10. Sasa anasema amri zote hizi zinategemea nini? Torati. Kwa huyu mtu akasema, Bwana, nahitaji kwenda mbinguni. Nitende jambo gani jema ambalo litakupendeza wewe ili niurithi uzima wa nini?
Nifanyeje?
Wa milele.
Wa milele.
Akasema, kwani kuniuliza habari za wema? Aliye mwema ni mmoja tu. Ukitaka kwenda mbinguni zishike nini? Amri.
Amri.
Sasa ndizo zilizobadilishwa na pembe ndogo. Sasa msomaji, Mhubiri 12 mstari wa 13.
Na Mhubiri 12 mstari wa 13 inasema, hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Ya, tukimbizane kidogo. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yaliyokwisha sikiwa.
Mche Mungu na uzishike amri zake, maana kwa jumla ndio impasayo mtu.
Mche Mungu, uzishike amri zake. Ndivyo impasavyo kila mtu, yani kwamba kila mtu aliyezaliwa na Mungu, aliyezaliwa duniani, jambo la msingi amche Mungu na kuzishika amri zake.
Amri zake.
Ya, kwa hiyo hapa hakuna kwamba wewe sio mwanadamu. Kama wewe ni mwanadamu, unapaswa kumcha Mungu na kuzishika amri zake. Ndivyo impasavyo kwa kila mtu. Msomaji, Zaburi 119 fungu la 155.
Naam. Zaburi 119 na ule mstari wa 155 inasema, wokovu u mbali na wasio haki,
Ya. Wokovu umbali na wasio haki.
kwa maana hawajifunzi amri zako.
Kwa ukisema nimeokoka Lakini unazikataa amri za Mungu, wokovu wako uko mbali. Ni lazima ukubaliane kwamba unapozishika zile amri 10 ndipo unapopata wokovu, kwa sababu zile amri 10 ndizo zinazokupatia utakatifu. Sasa mtu anapokataa anasema zilishagongomelewa msalabani, zilishaisha msalabani. Nani kakwambia? Kwa sababu wanachanganya mada. Kuna sheria za Musa ambazo zilikuwa ni sheria za mapokeo kama ulivyosema hapa, lakini kulikuwa na sheria za amri 10 zilizoandikwa na Mungu mwenyewe kwa chanda chake, kwa mkono wake. Hizo hazijaondolewa popote. Ila Yesu anasemaje? Kwa hiyo wokovu umbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Kwa hiyo ukisema nimeokoka huku ukizikwepa amri 10 za Mungu, wokovu wako uko mbali. Kwa hiyo ina maana kwamba tunachotaka kukizungumza ni zile ambazo zilikuwa zimeondolewa na pembe ndogo. Msomaji, twende Yohana 14:21.
Naam. Yohana 14:21 inasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye nimpendaye, naye atapendwa. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Huyu ni Yesu. Anajaribu kujieleza juu ya hizi amri 10 ambazo zimebadilishwa. Sasa
Zimebadilishwa wapi mchungaji?
hukuwepo, ndio shida.
Wewe umesema sikiliza mchungaji.
Unajua wewe kukosa siku moja hapa kumekufanya uwe na maswali. Ndio shida hiyo.
Sikiliza mchungaji.
Ungekuwepo hapa toka juzi, umetuacha hapa, wewe ukaenda ukasafiri.
Wewe umemwambia msomaji asome kipengele ambacho kinaonyesha kwamba sheria imebadilishwa.
Sawa.
Lakini hapana, hiyo hicho kipengele kile kinakazia.
Hukuwepo. Tumepata kwamba sheria zimefanya nini?
Imebadilishwa.
Zimebadilishwa.
Msomaji, tusomee.
Naam.
Twende Isaya 24
Ndio.
fungu la 5 na la 6. Unajua mtangazaji wetu huyu amenogewa na somo, sasa hakuwepo na yeye sasa amevutiwa. Twende.
Isaya 24 mstari wa 5 inasema, tena dunia imetoa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Wameziasi sheria, wameibadili amri. Ya, wameibadili amri. Si ndio?
Sasa ni kitabu gani?
Isaya.
Isaya, ya.
Isaya. Huo nabii.
Ni unabii.
Yeah.
Hapa tunazungumza ni kitu gani?
Nabii.
Unabii, si ndio? Unaifahamu pembe ndogo?
Sasa nabii si nani?
Nikuulize swali, unaifahamu pembe ndogo?
Sifahamu.
Sasa hukuwepo, mengi yamekupita.
Ndio maana nasema kwamba
Haya, mtangazaji.
Na
Twende ndugu.
unajua sisi mchungaji
Twende Danieli 7. Wewe umetuuliza swali, sisi tunakujibu.
Isaya amesema hivi watu wamekanyaga nini amri. Sasa na wakati wa nabii Isaya Kristo alikuwa bado.
Wamefanya nini? Alikuwa bado, si ndio?
Yes.
Lakini si alitabiriwa.
Ndiyo.
Ndiko tunakokwenda. Huko ndiko tunakokwenda. Tutaona Yesu na kazi yake. Twende ndugu.
Danieli 7:25.
Anasemaje?
Danieli 7:25 anasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Ni nani? Mtangazaji, unamfahamu?
Hapana.
Ni pembe ndogo. Hukuwepo.
Ambayo nani pembe ndogo sio mbaya, kwa sababu hata wengine wanaosikiliza hivi sasa inawezekana wewe pia wakuwepo na ile leo unasikiliza.
Si ndio? Unasikia? Ni pembe ndogo.
Ni nani pembe ndogo?
Yaani ni hivi, ungekuwepo hapa, ungekuwa umejua haya yote, kwa sababu tumeanza na wanyama wanne, na mnyama wa nne ni mnyama wa kutisha. Mnyama huyu wa kutisha alikuwa na pembe 10. Miongoni mwa zile pembe 10, pembe 3 zikang'olewa, ikazuka pembe ndogo. Ilipozuka pembe ndogo ndi ikaanza kunena haya.
Okay.
Haya, mtangazaji.
Danieli huyo, sio?
Hey, hukuwepo.
Huo nabii.
Una vitabu vya unabii vizuri.
Mchungaji unabii.
Msomaji, twende Yohana 15.
Mchungaji sikiliza.
Mtangazaji.
Ngoja nikwambie kitu.
Ehe.
Tuna dakika 3.5 sasa. Nilikuwa naomba walau dakika 1 2, kuna watu wana maswali.
Ebu. Basi waulize.
Tumalizie leo kwa nini? Kesho nao wanasema wandamba, kesho nao usiku.
Ubarikiwe.
0658838289. Kama una swali lolote sasa, hebu karibuni jamani. Manake unabii hapa Christmas ya hii Yesu akuzaliwa tarehe 25 ujue.
Ni sahihi. Yeah. Huo ni kweli.
Sisemi mimi, kasema mchungaji nani hapa? Mimi sijasema.
Jafet Abraham Mbutu. Biblia ni Biblia imesema.
Hello. Amina, nani kutoka wapi? Haya, Mashaka Robert ndio alikuwa analalamika hapa. Karibu kwa swali moja kwa moja kwa mchungaji.
Sasa mimi nilikuwa nauliza kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, maana Kwamba malaika Gabrieli alitumwa mnamo mwezi wa sita.
Mm.
Ukiangalia pale mstari wa 23 pale, miezi ilikuwa ni miezi ya kuzaliwa kwa nani?
Mm.
Kwa Yohana, kwa sababu Elizabeth alijitenga miezi mitano, mnamo mwezi wa sita ule ni mwezi ambao ulikuwa unaongelewa wa nani?
Mm. Mm.
Wa Elizabeth, wa Yohana.
Mwezi wa Yohana. Leo mimi Biblia nilivyoisoma Biblia.
Okay.
Okay.
Naomba pale anisaidie kidogo,
Abo, irudie ndugu. Ah, atulie.
ni miezi sita ambayo ya nani?
Wa Yohana.
Aya, hebu rudia.
Na ndio maana nikasema mimi kwamba inabidi tusome pale pale nyuma panasemaje?
Anazungumza sikiliza. Amezungumza kipindi ambacho Mariamu na Elizabeth walikutana, vitoto vikacheza tumboni, si ndio? Hebu irudie Luka 1:26.
Luka 1:26
Haya.
Anza 23 wasema, anza
23.
Aba.
23.
Haya, anasema ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake.
Mm.
Hata baada ya siku zile mkewe Elizabeth alichukua mimba akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Mhm. Mm. Haya. Haya, 26. Luka.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusuf wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Aha. Aha. Mhm. Bikira nini? Yeah. Yeah. Aha. Sasa ulikuwa mwezi gani?
Mbona umeruka mstari? Ah, ngoja, mbona umeruka mstari hapo?
Upe.
Hakuna msala aliyoluka.
Akasema anzia 23, si ndio?
Nimeanza 23.
Huko tu amesoma, yani amechanganya Mariamu,
Nimeenda
Mhm.
amechanganya na Elizabeth. Umeona?
Elizabeth, kwani Elizabeth alimzaa nani?
Yani alimzaa Yohana Mbatizaji, si ndio?
Si ndo akasema hivyo? Kwamba hii miezi 6 inamuhusu Elizabeth.
Huku ni Mariamu. Walipokutana Elizabeth na Mariamu, si ndio?
Mhm. Mm.
Wote walikuwa na mimba, vitoto vikacheza wapi? Tumboni. Haya, mtangazaji, muda wetu sasa.
Mhm. Yeah. Robert, umeelewa?
labda tuongezee.
Ehe, alikutaka kuongezea.
Haya.
Labda ongezee.
Haya.
Ngoja kuna mtu mwingine hapa.
Haya.
Hello.
Habari.
Salama, hali yako?
Habari nzima.
Salama, karibu kwa swali, tuko nyuma ya muda.
Sema sawa. Mimi naitwa Pastor Paul.
Ya.
Na tamani sana nimesikiliza vizuri.
Ndio.
Lakini hili jambo sio dogo kama tunavyolitazama.
Ndio.
Ni jambo kubwa sana ambalo limegusa maisha ya watu na hisia za watu.
Ndio.
Kwa hiyo tukilipeleka kwa mwemko hatutaweza kusaidia jamii kujua ukweli namna ulivyo.
Mm. Mm.
Lakini ni kwamba kwa ufupi
Ndio.
ni hivi vitu vimejengwa katika misingi
Sawa.
kama miwili.
Ndio.
Jambo la kwanza, tunatakiwa kutambua kusudi la Mungu katika maisha ya mwanadamu.
Mm.
Lakini jambo la pili, tunatakiwa kujua mapokeo ambayo yako ndani ya Biblia.
Mm.
Tukielewa haya mambo mawili, tunaweza tukafaidika sana.
Ndio.
Na kwa wakati mwingine, ndio maana hata umekuwa na kigugumizi na kuhoji hapa mengi mengi sana. Nimeshukuru kuna iko kitu, lakini sasa ni vyema kwa sababu ya muda mchache
Ya.
tutaweza kufaidika. Kwa mfano mdogo tu, kitu ambacho kinajengwa kwenye siku au tunajenga kwenye vitu.
Mm. Sawa. Mm.
Umeuliza kitu, Yesu aliwauliza Wayahudi ni pale ambapo Wayahudi wanazungumza na Yesu kwa habari ya Sabato,
Mm. Sawa.
alafu naona majibu ya Yesu amejenga kitu gani? Anasema, je, tufate lipi kati ya mtu kuiheshimu Sabato au Sabato imwangalie mtu, impatie mtu pumziko?
Mm.
Sasa tukiangalia kwenye hili, ndugu yangu, ndio pale ambapo Yesu anazungumza, Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Wakolosai, naomba tuangalie pale Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 inasema ni lazima tujue hilo.
Mm.
Ipo Biblia hapo.
Sasa ni hivi, unasikia ndugu, alihitaji aende kwenye swala.
Ipo, sawa.
Mimi sijafundisha Sabato, ila nitafundisha Sabato kwa sababu huwa mimi naenda na mada, si ndio?
Yeah. Tunaomba uhitimishe swali kwa sababu tumeishiwa na muda. Tunaomba uhitimishe swali.
Yani tunakwenda na muda. Kwa sababu gani? Tunahitaji kwenda na muda.
Tunaomba uhitimishe swali. Kama swali lako lina maelezo, naomba tuangalie hapo muda, tuna dakika moja tu hapa.
Yeah. Yeah.
Lazima watumishi wa Mungu waweze kuaga na kutoa namba za simu.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo labda tuweke kiporo kesho tukuruhusu mapema.
Au Au aulize kesho.
Amina, amina. Amina. Naomba
Yeah.
sawa sawa. Asante, asante.
Tumaliza muda wote.
Asante, asante, asante mheshimiwa, asante.
Sasa amechanganya mada. Kuna sheria za maagizo na amri 10.
Naomba tuhitimishe, naomba tuhitimishe mada.
Okay, tunashukuru mtangazaji. Tunashukuru sana wale watakaoendelea kutusikiliza. Bado tunaendelea na unabii.
Kesho tutakuwepo saa 12 mpaka saa 1.
Hata kesho tupo, tuna unabii unaendelea.
Okay, namba za simu.
Namba za simu ni 0752 39 74 84.
Asante.
0752 39 74 84. Mungu awabariki sana. Kesho watusikilize vizuri.
Amina.
Tutayajibu.
Uwe na jioni njema msikilizaji.
Yeah.